Habari mwanamichezo, habari mwana Football Planet. Jina langu naitwa Disky. Mimi nikualike ama nikukaribishe katika channel ya kupendwa ya Football Planet. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Taarifa kubwa ambayo tuko nayo hapa ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ama mabadiliko ya kikosi cha Simba Sports Club hapo kesho katika mchezo ambao unawakutanisha dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 kamili za jioni. Ikumbukwe Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini si hivyo tu, pia Simba Sports Club katika mchezo ambao umepita ambao wamecheza na Namungo FC kule Ruangwa mkoani Shinyanga aliweza kutoa sare ya goli 2-2 huku wakigawana pointi 1-1 na Namungo FC, ili hali iliyofanya Simba Sports Club kuwa na pointi 47 mpaka sasa hivi mkononi. Na je, tunautazamaje mchezo wa hapo kesho utakaochezwa dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 kamili za jioni? Simba Sports Club anaweza kuondoka na alama tatu muhimu ama bado atachezea kichapo ama kutoa sare kama alivyotoa na Namungo FC? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii nasi tutapita nayo. Lakini pia Simba Sports Club kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara tunafahamu ya kwamba anashika nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili akiwa ni Azam FC na nafasi ya kwanza akiwa ni Dar Young Africans ambaye ndiye anayeongoza ligi kwa sasa. Na ikumbukwe pia tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara, huku Simba Sports Club akiwa amesalia na michezo takriban 8 pekee ambayo kuanzia kesho basi utakuwa ni mchezo wa kwanza, hivyo watakuwa wamebakiwa na michezo 7 ya kuamua je, anaweza akashika hata nafasi ya pili au vipi. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo kupitia katika channel ya kupendwa ya Football Planet, na mimi nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Lakini kubwa zaidi pia usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani, lakini vile vile namna ambavyo unautazama mchezo hapo kesho. Je, utakuwa ni mchezo namna gani? Je, Simba ataondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Mtibwa Sugar kule jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex? Hiki ndicho ambacho nilikuwa nimeplan kukufahamisha kupitia katika channel ya kupendwa ya Football Planet. Na ni Football Planet, mimi nikualike tu bonyeza neno subscribe ili kusudi usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Jina langu naitwa Disky na uwe na wakati mwema. Bye bye.